Mtazamaji wa Manara TV, baada ya dakika 90 kukamilika, matuta ndiyo iliyoamua timu gani hasa kwenda kumenyana na Young Africans katika fainali ya kombe ya ngao ya jamii hapa hapa Tanga Mkwakwani. Niko na Mutwalib ambaye ni shuhuda wa dakika zote 90 pamoja na matuta. Mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Uko fresh kabisa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Najua tulikaa pembeni tu pale tukifuatilia dakika zote 90 mpaka mikwaju ya penati. Tathmini fupi kwanza ya dakika 90 kwa upande wako zilikuwa ziko vipi?
Nikiangalia mechi nimeona ni mechi nzuri, ni tofauti na jana. Jana ilikuwa ni mechi ya watu wengi walikuwa wanajua kwamba Azam na Yanga inawezekana ikawa ndo mechi yenye hadhi ya fainali, lakini Azam waliweza wali let down mashabiki wa mpira wa miguu, waliingia wakiwa down sana, walikuja tu kuwagonga Yanga, lakini domination ya Yanga iliweza kutulia, na baadaye kile walichokuwa nakifanya ambacho yalikuwa ni matarajio ya wengi kwa namna mechi ilivyokuwa inaenda, Yanga wakashinda. Lakini mechi ya leo watu walikuwa wanapishana barabarani, unaona kwamba Singida walikuwa wanaenda kwenye goli la Simba, Yanga nani Simba nao walikuwa wanaenda kwenye goli la Singida. Lakini kilichokosekana leo ambayo ni ladha ambayo tuliipata jana, jana mpira uliweza kudisplay chini, watu walikuwa wanafanya passing ball, tuliona sanaa ya viungo wa pande zote mbili, ma defenders pamoja na safu za ushambulizi, na ndio maana unakuta kwamba magoli waliokosa Yanga alikuwa mengi zaidi. Lakini ukija kwenye mechi ya leo unaona kwamba nilimsikia hata Robertinho kwamba alikuwa anazungumzia kwamba aina ya kiwanja kimewafanya wacheze vile, waweze kurup mipira na sana sana kutegemea flanks kukimbia, kuingia, kushambulia kutokea pembeni, na timu zote mbili hiyo ndio ilikuwa application yake. Sasa hii imeifanya ni iwe mechi ambayo hatukuona mpira ambao umekuwa ukichezwa zaidi, na eneo la kati lilikuwa gumu, lilikuwa gumu kwanza. Simba hawakuwa bora sana katika eneo la kati kama walivyokuwa bora Singida katika eneo la kati. Kagoma pamoja na wenzake kina Chuku waliweza kuwa wepesi mno kuweza kudominate baadhi ya mipango. Kwa hiyo ina maana matukio yote ya aina tatu ya kwenye mpira waliweza kuyamudu. Sema kitu ambacho kimekosekana kwenye mechi ya leo ni namna gani mastriker wanaweza kuexpose ukuta wa timu pinzani, kwa sababu timu zote zilikuwa zinatumia back four. Lakini kulikuwa kunakosekana nafasi ambazo zinaweza zikaenda kutengeneza magoli moja kwa moja, kwa sababu washambuliaji wote walikuwa wanacheza mbele ya mabeki. Hakuna washambuliaji ambao walikuwa wanaweza kuchallenge, kuexpose ukuta na kuweza kutengeneza nafasi mbadala za kuweza kumuona goalkeeper wa timu pinzani. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimetia ugumu sana katika mchezo wa leo mpaka amekosekana magoli. Na baadaye nilikuwa najua kwamba labda kuingia kwa Phiri kungeweza kuleta kitu tofauti. Lakini alivyoingia Meddie Kagere kwa upande wa Singida nilikataa kabisa, kwa sababu niliona Kagere alivyo ni mtu ambaye anaweza kufunga lakini hawezi kuchallenge ukuta. Lakini alivyoingia Phiri, alivyoingia Miquissone, nikasema kwamba sasa wanaweza Simba wakapata watu ambao wanaweza kuchallenge ukuta wa timu pinzani na wakapata nafasi. Na walivyomuingiza Ngoma pia aliweza kusaidia kudistribute mipira katika maeneo yote na kupokea, kuweza kuchange zile quarters za ground hususan katika eneo la wapinzani. Na ndio maana unakuta dakika 15 za mwisho katika huu mchezo Simba walimaliza mechi wakiwa wamekwenda mara nyingi sana kwenye goli la wapinzani. Lakini kiujumla ilikuwa ni mechi ambayo hakika tumeona timu mbili ambazo zina ugumu, na ni kipimo kwa Simba ambao wanaenda kwenye Super Cup. Kwa sababu bado naona kwamba kama mwalimu nilisema juzi kwamba naiona Simba ikiwa na vipaji vingi lakini sijaona timu ikiwepo. Lakini Singida tumewaona wana vipaji lakini timu wanayo. Sasa Simba anatakiwa alifanyie kazi hili, apate kitu ambacho anakihitaji, na naona kwamba kuna kila aina ya sababu Fabrice Ngoma kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya Simba. Naamini kwamba ndio mwarobaini katika eneo la kati.
Lakini pengine unaweza ukaungana na mashabiki, imekuwa kilio kikubwa sana wakimlilia refari kuharibu ladha kamili ya mchezo wa leo. Kipi hasa mwamuzi wapi alifeli kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho?
Mimi kwanza silalamiki maamuzi aliyofanya mwamuzi. Mimi nalalamika selection ya mwamuzi. Sio kila mwamuzi anaweza kuchezesha kila aina ya mechi. Nilikuwa namwambia David Felician kwamba nikimlaumu refa nitakuwa nakosea. Lakini sio kila mechi inafaa kuchezesha mwamuzi wa aina yoyote tu. Nadhani kama mechi ilikuwa kubwa kuliko mwamuzi mwenyewe. Na tukianza kucalculate yale makosa ambayo sisi tumeyaona, bado siwezi kupata ithibati ya moja kwa moja. Lakini niliandika hata kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwamba aibu naona mimi. Kuna mambo alikuwa anayafanya mwamuzi ambayo hayakustahiki, hayakuwa ni ya haki kwa upande wa Singida. Unaona kwamba kama vile wameonewa, na ilifika hatua aliweza kuhamisha tempa ya benchi la ufundi pamoja na wachezaji wa Singida kuona kwamba mwamuzi hakuwa katika upande wao. Lakini mimi nawalaumu ambao wanachagua waamuzi. Sidhani kama mwamuzi alikuwa na hadhi ya kuchezesha mechi yenye ugumu kama huu. Labda kama aliona kwamba ni mechi ya kawaida wakasema ngoja tumpe tu.
Pamoja na ushindi waliopata Simba kwa matuta, bado lawama kwa mashabiki imebaki kuwa tumeshinda, lakini Tunaenda kukutana na Yanga iliyo kamili. Tathmini yako kuelekea fainali ambayo itapigwa hapa hapa Mkwakwani, aina mpira ambao Simba wamecheza siku hii ya leo, bado unaipa nafasi kubwa katika kuchukua ngao ya jamii kwa mara ya kwanza ndani ya misimu hii mitatu? Maana tumeona Yanga akitoa upinzani mkubwa sana na kutetea kombe hili.
Kabla sijajibu swali lako, nikwambie tu kwanza, tangu kuundwa misingi ya nchi hii, hii ndo dabi ya kwanza ya Kariakoo inapigwa katika dimba la Mkwakwani. Na namshukuru,
Na hilo jambo Ahmed Ally alikuwa anatamani kufahamu kama ishawahi kutokea dabi yoyote.
haijawahi kutokea, haijawahi kuchezwa dabi hapa ya Kariakoo, lakini zishachezwa mechi kubwa, Simba against African Sports, Simba against Coastal Union, Yanga against African Sports against Coastal Union. Lakini tangu kuumbwa misingi ya nchi hii, hapa ndo kwa mara ya kwanza mechi inachezwa katika dimba lenye watu 10,000, dimba lenye hadhi ya kimpira wa miguu, na naamini itakuwa ni burudani ya kutosha, na pia ni faraja kwetu sisi tuko hapa. Tuombe uhai tu tuwepo hiyo siku tuweze kushuhudia. Nikija kuiangalia mechi yenyewe, ninaamini kabisa itakuwa ni mechi ambayo ina hadhi ya dabi kama tulivyozoea. Ni mechi ambayo ukija na matokeo yako mkononi unaweza ukatoka patupu, ila bado nina wasiwasi. Mimi nilisema tangu juzi kwamba Yanga wanaonekana kuwa na timu, Simba wanaonekana kuwa na wachezaji. Sasa kuwa na wachezaji bora ni kitu kimoja na kuwa na timu bora ni kitu kingine. Unaweza kuwa na wachezaji wa kawaida lakini ukajaliwa kuwa na timu bora, lakini na timu bora inatengenezwa na mwalimu mwenyewe. Sasa nikiangalia Simba naona bado kama wanajitafuta kuweza ile kupata timu bora ambayo itakuwa na timu nzuri uwanjani, tuone quality ya timu ikicheza na kuweza kutafuta ushindi. Lakini nikiwaona Yanga naona kwamba wana quality na tayari wameshaanza kupata kile kikosi cha kwanza, kwamba haya ndo mahitaji yao ya msingi kwenda kutafuta matokeo. Kwa hiyo itakuwa ni mechi yenye burudani. Simba nikiangalia mechi yao iliyopita na Power Dynamo, na nikiangalia mechi yao ya leo waliocheza, hawajatuonyesha kama wanatamani kucheza mpira chini ambao mwalimu Robertinho amesema kwamba samba lazima lipigwe. Lakini Yanga ambao wana kocha kutoka Argentina, ile samba ambayo Robertinho anaicheza tumeona Yanga wakijaribu kuiapply. Sasa inawezekana kukawa na art mbili za kucheza tofauti, kwamba tunaenda kuwaona Yanga ambao wanaweza kuweka mpira chini na kusogea mbele, tunaenda kuwaona Simba ambao wanadai kwamba huu uwanja unatamani mpira utembee ukiwa juu tu. Sasa hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ina maana mbinu za aina mbili tofauti zinaenda kucheza. Leo hapa zimecheza mbinu ya aina moja imecheza kwa timu zote mbili, lakini tunaenda kuangalia application mbili tofauti. Na bado naona kama namuona Robertinho ni mtu ambaye anaweza kuwajaza watu upepo, kujaribu kuwagonga wapinzani, kuweza kuwazuia. Na tumeona hivyo akifanya hata katika dabi iliyopita ambayo alishinda magoli mawili. Lakini nikimwangalia Gamondi namuona ni kocha ambaye kwanza ni mtu ambaye amejaribu kuwafanya wachezaji wote kuwa ni marafiki na amejaribu kumwamini kila mtu. Hiki kinaweza kikampa matokeo, wachezaji wakacheza kwa ajili ya kocha, na naamini kwamba yeye atatamani kushinda huu mchezo kwa sababu ndio mechi yake ya kwanza kubwa ambayo inaenda kufungua milango ya kuaminika kwamba yeye ni kocha bora. Kwa hiyo hiki kinaweza kikampa matokeo. Na pia selection ya timu ya usajili ya Yanga, mara nyingi niliwahi kusema siku moja kwamba msimu huu katika usajili Yanga hawakutajwa sana kwenye sajili, lakini walisikika sana Azam FC. Tunasikia mpaka Kitayosa wameonekana kuwa ni watu ambao wamesajili vizuri, Azam FC, Simba Sports Club. Lakini Yanga walikuwa kama hivyo wanaonekana wana issue za kawaida kwenye usajili, na hata ukiangalia mchezaji Fiston Mayele kuondoka kwake pia watu wakaona kama ndo Yanga imeingia kwenye shimo. Lakini katika michezo miwili dhidi ya Kaizer na huu wa leo wameonyesha ni namna gani wana quality na wanaweza wakapambana. Kwa hiyo Jumapili kuna mechi hapa.
Shukran sana.
Asante.